Crazy blackmail. Ooh. Najua sina pesa, naomba usiniseti. Na kuna siri kibao sana za nje na ndani yeye. Nikisema nampenda, je atanilenga juu sina do. Mama knows me better, I'm always a go-getter, no matter what. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, ooh, ooh. It's a crazy, crazy blackmail.
Guys, sorry, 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 pole, pole, I'm really sorry. Pole.
Kadusko.
Madam Esther. Madam Esther, kwani ni mwalimu kwa hii shule?
Kadusko, I've been looking for you for the last 2 months. Finally tumepatana.
Madam Esther, I need to have a word. Yes.
Yes, mwalimu.
Yes, I went to the staff room to look for you, but it seems like ulikuwa kwa class.
Oh, yes, I had a class in Form 2 North, but sasa inaelekea staff room.
Yes. Actually, I wanted you to prepare an interview exam for that student you are with there because you want to join this school.
Oh.
Yeah.
Okay, sawa sawa, haina shida mwalimu.
Yes.
And if I may ask, ana join form gani so that I can print the exams?
He's joining Form 3.
Form 3.
Yes.
Come on, I join form 3. I think they will do the same exams with the lady that you told me that she'll be coming today.
Oh, I had even forgotten about her. Actually, the mother had called me some times back and they told me that the girl is on the way.
Oh, okay.
So he'll be here soon and they'll do together.
Okay, no problem.
Yes.
Okay, let me go to the staff room. Then I get the papers ready. Okay?
That's fine.
Okay.
All the best.
Thank you. Have yourself a nice time ahead.
Thank you. You too.
Okay, sawa mwalimu.
Mam, mam, mam. Mam. Mokoro, usimame mam, ni nini mokoro?
Ni nini?
Mam. Mam, aki afadhali hivyo ujaenda mama, afadhali hivyo ujaenda. Thank God ujaenda.
Unataka nini? Na Kadusko na Hope, si pesa unataka. Mimi sina pesa.
Mam, si mambo na pesa. Si ile kobolo nilipatia imenitosha, si mambo na pesa. Mam, mam, tuende.
Tunaenda wapi? Hebu enda shule. Hebu enda shule Kadusko.
Mam, kusema ukweli mimi sitaki kusomea kwa hii shule.
Ni Kadusko wewe. Unafikirianga kabla uongee. Maneno inaingia kwa modula. Ama ni medula haisikangi maneno. Ni verbal diarrhea hapa. Mimi nimekaa miezi 2 nikikutafutia shule. Eni wakati nimepata shule unaweza somea. Sasa hutaki shule.
Mam, najua umestruggle sana kutafuta hii shule ndio nikuje nisomee huku. Lakini kusema ukweli sitaki kusomea kwa hii shule. Toka nitafute shule nyingine, nitakusaidia kutafuta, nimejitolea. Toka nitafute shule nyingine. Mi ni mtu wa Alliance.
Tena nikanitafutia shule nyingine. Mimi ni mtu wa Alliance. Nani anaweza kuchukua Alliance? Kadusko. Eni mimi nikikaa ninaona kama nilibadilishwa mtoto maternity. Sikiza hivi Kadusko, usikize hivi. Utasomea hii shule upende usipende. Umesikia?
Mimi mama sitaki hii shule.
Utasomea hapa. Utasomea.
Ni nini mbaya?
Kuna kitu baya teacher.
Mko salama?
Tuko salama.
Habari mam?
Nzuri sana.
Mnapiga kelele.
Si kelele.
Mko salama?
Tuko salama sana.
Ah, anaitwa Madam Esther.
Nzuri sana. Huyu naye ni KADUSKO.
Oh, anaitwa KADUSKO. Habari KADUSKO?
Salimia teacher. Unasalimia mwalimu na mguu KADUSKO. Tabia mbaya.
Ah.
Salimia mwalimu vizuri. Salimia na heshima. Salimia na mkono.
Hana adabu.
Ana adabu.
Habari? Ah, nilikuwa nataka kukuambia mtihani yake iko tayari, anaweza enda kuifanya.
Aha. Asante sana.
Haya, sawa sawa, basi nenda salama.
Fanya
Haya. Unaweza nifuata? Twende. Haya, hataki kufanya mtihani.
Anapenda mtihani, anapenda mtihani.
Haya. Haya, kwa heri basi mam.
Asante.
Siku njema. Haya, twende. Hebu get in very fast.
Madam pole.
Hebu get in. Tuharakishe. Tulikuwa tunafanya Kipchoge.
Si niko ndani.
Hebu sit there. Kalisha ujinga hapo. Nonsense. KADUSKO, umefanya sana vizuri kuletwa hii shule. Now I will deal with you easily.
Madam, there's no need of dealing with me. So you can just forget about what happened in the past and focus with what is happening in the present.
Forget about what happened to the past. KADUSKO, I can never forget what you really did to me and Mr. Odundo back in Jembeni High School. After you realized that we were dating. Yani KADUSKO, you went ahead and blackmailed Mr. Odundo. Ukafanya kupatie pesa. Ndio siambie Madam Sharon that I was dating Mr. Odundo. Isitoshe, you betrayed Mr. Odundo and took the amount and went away. Ukafanya Madam Sharon ajue that you were dating. Si ndio KADUSKO?
Madam, I'm sorry. Ka nimekukwaza, pole. Niwie radhi.
KADUSKO, your sorry will not change anything. Right now, what I'm thinking is how I will make you pay for what you did to us. Uko na bahati sana wewe. Come in. Hello, Chantel.
Hi.
Uko salama?
Yes, madam.
Hey, it's been long.
Mi niko tu.
Uko tu, as I can see.
Yes.
Chantel, if I may ask, what brings you to Elimu Bora High School?
I am coming for the interview. I'm supposed to join this school.
Oh, so you are the lady that Mr. Githinji was talking about?
Mr. Gethenji,
Hey, Mr. Githinji is the school principal of Elimu Bora High School. Anyways, Chantel, sema Elimu Bora High School.
Elimu Bora High School.
Yeah, exactly. That's the energy. That's the energy we need in Elimu Bora.
High School.
Exactly. So Chantel, utakuwa unakaa wapi? Focus. Nasikia? Anyways, Chantel, I think utakaa hapa, okay?
Yes, madam.
You may now take your seats.
Thank you, madam.
You're welcome. Welcome to Elimu Bora High School.
Thank you, madam.
Okay. Let me go and get the exam papers. So be ready for the interview, okay?
Yes, madam.
Ay. Chantel, walai ni wewe.
Akikadusko akiwalai kai. Mi akini nilikuwa nimekumiss, mi hata sikuwa nadhani tutapatana tena.
Chantel, mimi ndo nilikuwa nimekumisi walai. Hizo siku zote hata sikuwa na expect pia nipatane na wewe. Nakwambia Chantel, na umechange hukuanga hivi. Ay, na walai umebadilika, umebadilika.
Ah, KADUSKO acha hizo.
Chantel umenona, hukuanga hivi.
Ah, zia.
Chantel walai umenona.
Ah, KADUSKO.
Kanono, kanono, kanono.
Ah, KADUSKO. Ah, KADUSKO usiniite hivyo.
Ay. Wewe na nguruwe mko hivi walai. Anyway, Chantel, chukua kitu kama hapa hivi nikushow kitu. Hata huwezi fat because you're already fat. Kafati fati. Kwa ile mafuta uko nayo eh. Chantel, nikuulize, mbona umekuja kutafuta vacancy kwa hii shule?
Usikii nilichujwa.
Ulichujwa jombeni?
Si ndio?
Mbona?
Juu tulisneak na wewe tukaenda kujibamba. Saa venye tulirudi shule tukiwa na Angie the following day, Madam Sharon akatukujia akatuambia tupige wazazi simu atukujie.
Kumaanisha pia Angie alichujwa.
Hey. But the good news is pia Angie kwa hii shule.
Acha kunipima pia wewe. Angie kwa hii shule kiaje? Yaani Chantel umenona hadi ufikirie. Akili iko kwa mafuta.
Angie kwa hii shule.
Aje kiaje?
Angie aliniambia kwa hii shule na ndio maana mimi niliambia wazazi wangu wanilete hii shule ndio niko karibu na best friend yangu.
Walai. Angie kwa hii shule.
Angie kwa hii shule.
Walai Chantel, kama Angie kwa hii shule nakwambia hiyo ni form. Hiyo ni form. Angie kwa hii shule.
Angie kwa hii shule.
Hapo sawa, hapo sawa. Hiyo ni form mbaya.
Halo?
Hello?
Nani?
Hey, Mr. Odundo, umeshanisahau?
Wewe ni nani?
Okay, fine. It's Madam Esther.
Madam Esther.
Yes, it's me, Madam Esther.
So, yani after hizo siku zote leo ndo siku umenikumbuka ukaamua unipigie simu.
Hey, relax. I'm really sorry about that, Mr. Odundo. I just needed some time to forget what really happened between us in Jembeni High School.
Ah. So, if you needed time to forget whatever happened between the two of us, then why is it that you're the one calling me right now?
Okay. Okay, Mr. Odundo, I have some information that you might be interested in.
And what information is that?
Well, it's about KADUSKO.
Wait, who?
Yes, KADUSKO.
KADUSKO.
Yes, KADUSKO amekuja kusomea hii shule nafunza.
That boy has made my life miserable. I am the way I am right now because of him.
That's why Mr. Odundo nimekupigia ili uweze kuniadvise on what to do to him after what he did to us 2 months ago.
I want to deal with KADUSKO personally.
Mr. Odundo. Hello? Mr. Odundo.
Mi Chantel, hiyo mtihani tunaletewa na kwamba nitaifanya vibaya ndio ni fail.
Ai, KADUSKO, why do you want to fail?
Juu Madam Esther ni mwalimu kwa hii shule. Na najua akiwa mwalimu kwa hii shule lazima atakama kuna kitu yenye atafanya ndio deal na mimi. Juu unajua kanifanya nikiwa Jembeni. Najua lazima atakama kuna kitu ya kudeal na mimi.
Si mimi nilidhani hiyo kitu iliisha.
Hata mimi nilikuwa nadhani hiyo kitu iliisha.
Ai.
Unajua penye nimepata naye kwa hii shule kitu ya kwanza ameniambia ni nini? Ati ameniambia ati I must deal with you because of destroying my relationship with Mr. Odundo.
Kitu ya 2 months.
Kitu ya 2 months ago bado hii ni ujinga.
Hiyo ni kitu.
Mimi nadhani Madam Esther ni mwalimu amemachua, mwalimu wa kusahau vitu. Kumbe Madam Esther ni Madam Uke
Yaani kitu ya
Madam Esther amefanya nini? Madam Esther amefanya nini?
Wanasema ni Madam Esther anakuanga na swag, uticha unaanga venye anavaa. Yeye nakwambia tukiwa Jembeni venye alikuwa anavaa, uticha kunanga chaka huyu. Swag classic. Hii uticha upiga malebo huyu. Ka makeup. The cleanest teacher, the baddest.
Oh. Ah. Ah, okay, asante KADUSKO. Chantel, nilikwambia ukae hapo.
No, madam.
Go back to your place very fast. Hebu kalisha ujinga hapo.
Okay, here are the exams. Biology paper. Chantel, that's yours. So make sure you write your name, the name of the school. Na hapo kwa admission number, don't write anything, okay?
Yes, madam.
Sawa sawa, Kadusko?
Yes, madam.
Hauna admission number, so don't write anything. Sawa?
Even my number.
Don't write anything. Sawa? Usinisumbue, Kadusko.
Yes, madam.
Use your common sense.
Yes, noted. Noted, madam.
Sawa sawa. And the exams will take exactly 2 hours. Exactly what?
2 hours.
2 hours.
Yes. Any other question? You're good?
Yes, madam.
You may now start. All the best.
Chantel, nikuulize.
Hey, Kadusko, if I find any of you discussing, you will be disqualified. Sawa? Sawa, Kadusko?
Yes, madam.
Nonsense. Usinisumbue tena wewe. All the best, Chantel.
Thank you, madam.
Kwenda huko. Ticha anakaangaje hapa hivi? Chantel, hii mtihani naifanya na dakika 10 alafu nilale. Mtihani ya ujinga hapa. Mr. Odundo, I want you to give me 300,000. Alafu nitakupatia hiyo memory card and you'll never see me again in this school.
Wait, did you say 300,000 Kenyan shillings?
Only. Of course, these are Jamaica, they are not in dollars, they are not in yen. 300,000 shilling.
Ay, hapana, ay, hapana. No, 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 no. No, 300,000, that is a huge amount of money.
What a huge amount.
Of course.
Wewe acha ujinga wewe, acha kujifanya mwalimu.
Huh? What is going on here, Jonte? Where's Kadusko?
Teacher ameenda home.
I know, where's the memory card that you're to bring to me?
Teacher amepelekea Madam Sharon.
Jonte, what do you mean amepelekea Madam Sharon, Jonte? Jonte, you called me, told me that you had the memory card and I sent you the money, didn't I?
Yes, teacher, I had the memory card, but teacher, after venye ulituma pesa, Kadusko alinipiga alafu akaninyang'anyia memory card.
Then why didn't you come and tell me that?
Teacher,
Mbona hukuja kuniambia?
Odundo, you have nothing to explain, nothing. I've watched that video and I've heard everything that you said to Madam Esther. Yani, after everything I've done for you, this is how you're going to repay me.
No.
This is how you're going to repay me.
No, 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 no.
I've sacrificed a lot for you. A lot. Odundo, you had nothing. Nothing. Mimi ndo nimekufanya ung'are hivi. I've sacrificed a lot. To an extent that after babangu amekufa akaniacha shule, I made you the principal and I chose to be a normal teacher so that I can prove to you how much I love you. But what do I get in return? Betrayal.
No, no, ma. And I'm so sorry.
Betrayal! Acha kuniambia you are sorry. Telling me sorry, it's not going to change the fact that you have been cheating on me. You could have thought of me.
Kadusko has made me go through a lot. Yani, after I did everything that he asked me to do, bado akanigeuka. I will do whatever it takes to make him pay for what he did to us. He must pay.
It's payback time.